Yes, ni time nyingine tunakutana kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao unafuatilia show. Of course, Monday to Friday muda kama huu tunakuwa hewani, tunapeana zile habari zote za burudani na za kuburudisha kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. Mimi naitwa Sam Misago, karibu sana kwenye show. Of course, kama kawaida, mwanzo wa wiki ndio mwanzo wa wewe kujaribu bahati yako mara nyingi uwezavyo kupitia Tatu Mzuka. So play and win, cheza na ushinde kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania, una haki zote za kucheza na kushinda Tatu Mzuka kwa shilingi 500 tu kwenye simu yako, na of course kutumia mitandao tofauti ya simu kama Vodacom, Airtel na Tigo. Unachagua option ya kwanza ni jinsi gani utawatumia huo mkwanja kupitia Vodacom ni M-Pesa, kama ni Airtel na Tigo unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo anakupa nafasi nyingine ya kuchagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na kituo, so ni 114 alafu EATV, so ni 114 EATV. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 hapa katikati, jiachie upendavyo. So kama kawaida, Tatu Mzuka inakupa haki zote za kucheza na kushinda na kubadilisha maisha yako. Play and win, Tatu Mzuka. Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV. Yes, of course, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. White is back kwenye Bongo Flava, anazungumza kuhusiana na matatizo ya afya ya mamake mzazi yanavyokwamisha harakati zake za muziki.
Miaka 13 sasa hivi mamangu anaumwa, atembei, yani huko chini ndo amekaa miaka 13.
Na mke wa msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava na muziki wa Injili kwa sasa Tanzania, Walter Chilambo, namzungumzia Loveness Hiza, naye anazungumza kuhusiana na Walter Chilambo kuokoka kwa sababu yake.
Mimi nilikuwa nampeleka kwenye njia ambayo ni sahihi.
Stay tuned kwa ajili ya hizo story leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV, kwenye ENEWS katika KKM kutoka katika mitandao bana, Simba na Yanga of course, watani wa jadi still trending Tanzania, na baadhi ya clips na picha ambazo ni matani makali kutoka mashabiki wa Simba kwenda kwa mashabiki wa Yanga zina trend. Of course, kama ambavyo unaona hiyo picha hapo ni wachezaji wawili wa Yanga wakidiscuss kuhusiana na wachezaji wengi zaidi wa Simba uwanjani, kama vile wanawahesabu hivi kwamba mbona kama wametuzidi namba, kutokana of course na ball possession ambayo alikuwa anaionyesha Simba jana. Utani mwingine ni hii picha ya huyu chura maarufu sana mtandaoni, wameifananisha na picha ya pozi fulani la kipa, goalkeeper wa Yanga, pamoja na hiyo video clip ambayo unaitazama kwa sasa ni ya msanii maarufu wa filamu Tanzania JB akimmwagia pesa mchezaji wa Simba Kichuya. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vina trend sana kutokana na game ya jana ya weekend hii ya Simba versus Yanga, of course ni Dar es Salaam Derby ambao Simba walishinda kwa goli 1-0. Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV. Leo kwenye ENEWS Shortback tunarudi mwaka 2015 na kuangalia miongoni mwa kauli maarufu za msanii wa Bongo Flava ambaye pia naye alikuwa ni maarufu sana, namzungumzia Malima Malo. Alizungumza, ilikuwa ni April tarehe 30, 2015, akasema kwamba anarudi kwenye Bongo Flava, lakini pia anarudi kwa kishindo, atarudi kwa rekodi kubwa. Alitoa rekodi moja, haikufanya vizuri, haikwenda kwenye zile level ambazo tulitegemea rekodi za Malo huwa zinaenda.
Daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote. Oh,
Hii ni ENEWS Short Back. Sauti yake ni miongoni mwa sauti bora zaidi kuwahi kutokea katika muziki wa Bongo Flava, na mashairi yake yenye kuzama katika masimulizi ya mapenzi yenye mvuto yalifanya kila anayesikia muziki wake ajikute akimshabikia Malo.
utakaposinzia na kitanda moyoni, ili ukilala.
Lakini kabla hatujaichoka sauti yake na muziki wake ukiwa bado ni wa moto sana, Malo akaamua kukaa kimya na atunyime tusifaidi tena utamu wa muziki wake. Mwishoni mwa mwaka 2009 ndio kwa mara ya mwisho alitushibisha kwa hit song hii Missing My Baby, na kisha baada ya hapo akaiacha mioyo yetu ikisinyaa kwa kukosa bembelezo la muziki wake.
I am missing my baby. Hello baby, natamani niwe nyumbani, nimekwama hapa Njiani.
Marlaw akaondoka akituachia zawadi ya staili ya kucheza iitwayo Kiduku, na sasa anaelekea mwaka wa 10 akiwa nje ya kilele cha Bongo Flava, huku akitupa ahadi za kifaranga kuamini tutanyonya kesho. Na ikumbuka Aprili 30 mwaka 2015 ikiwa ni miongoni mwa siku alizotuahidi kuwa ukimya wake unaweza kuisha muda wowote. Bas Machi 2014 Marlaw akaachia audio ya wimbo ulioitwa No Go, na Mei 28 mwaka 2016 pia akaachia video ya wimbo ulioitwa Pamoja akishirikiana na Fundi Samueli, lakini nguvu aliyorudi nayo Marlaw haikuwa kubwa kama tulivyomzoea.
Baadaye utakuja uijue maana ya kuwa pamoja haukamiliki mwenyewe.
Wakati mimi na wewe tukiamini muziki ndiyo maisha ya Marlaw na Bongo Flava ndiyo familia yake, Marlaw aliichoma mioyo yetu aliposema ameiacha Bongo Flava ili apate muda zaidi na familia yake, yaani Besta na watoto wake watatu. Mwaka 2011 ndio Marlaw alifunga ndoa na mwanamuziki mwenzake Besta, tukiamini mahaba ya ndoa yao ni mazito kiasi cha kusahau penzi lao lingine la Bongo Flava, basi hatutakuwa tumetenda dhambi.
Na imani kama unanipenda kaniruhusu nende nijieleze, nimtume ujumbe mbayuwayu mbayuwayu ngongongo.
Marlaw alianza kuhiti mwaka 2007 alipoachia hit song ya Bembeleza na akadumu kwenye muziki kwa muda mfupi mno, takriban miaka miwili tu, akifululiza hit songs kama Rita, Daima na Milele, Bembeleza, Sorry Sana, Busu la Pinki, Mbayu Wayu na Missing My Baby almaarufu kama PP.
Nimechoka kupiga honi na hatuelewani.
Na kama ilivyobaki wazi siti ya King Kiba mpaka akarudi kuikalia mwenyewe, basi na ndivyo hivyo hivyo siti ya Marlaw imebaki wazi, tukimsubiri ni lini ataamka tena.
I am missing my baby. Hello baby, natamani niwe nyumbani.
Hii ni ENEWS Short Back, Jamal the Point 5.
Unanikatia simu unanionea, we ungekwepo ungejionea, unafanya hivyo nakosea mama.
Whitoni Jumaa hii ametoa rekodi mpya na pia ametangaza management mpya. Atakuwa of course anasimamiwa na manager mpya ambaye ataweza kusimamia kwa sasa kazi zake. Kitu ambacho amekuwa akikitafuta kwa muda mrefu ni kurudi kwenye Bongo Flava na kuwa na management ambayo inaweza kusimamia kazi zake. Whitoni anasema kwamba harakati zake za muziki hapa katikati zimekuwa zikikwamishwa na matatizo tofauti ya afya ambayo amekuwa akipitia mamake mzazi. Whitoni anasema kwamba mamake mzazi amekuwa akiugua miguu kwa zaidi ya miaka 13 kwa sasa. Amejaribu kumpeleka kwa wachungaji na manabii ili aombewe, lakini bado tatizo hilo limeshindwa kutibika. Pia kupitia ENEWS ya EastAfricaTV, Whitoni amekanusha kumpeleka mama yake kwa waganga wa kienyeji. Leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV anazungumza.
Mambo ya kishirikina mamangu mimi hapendi. Mama kwanza ni mlokole. Yeye ukimwambia masuala ya kwenda kanisani ndo anakuelewa, lakini umwambie eti twende kwa sangoma, si twende wapi, hawezi kuelewa kabisa. Yeye ni mtu wa dini, yani kabisa kusha kazi. Yani kabisa kusha kazi. Na ndo maana hata mimi mwenyewe pia amenitoa katika imani hizo. Mimi sipo kwenye imani hizo kabisa. Yani masuala si ya uchawi, si namna gani, hapana. Mimi naamini tu katika maisha yangu, naamini katika Mungu. Stop.
Ana muda gani toka anasumbuliwa na miguu?
Miaka 13 sasa hivi mamangu anaumwa, hatembei, yani huko chini tu amekaa. Miaka 13. Mungu tu anampenda, anazidi kumlinda. Angekuwepo Mungu hajampenda, saizi ashamchukua. Unaona bwana, kwa sababu Mungu anamlinda maadui, yani ibilisi, kwa sababu mtu yoyote yani kitu kinachosababisha ugonjwa namna gani ni ibilisi tu. Mungu hapendi binadamu wake ateseke, Mungu hapendi binadamu wake apate tabu. Kwa hiyo ndio vitu viko hivyo.
Pengine mashabiki zako ambao wanakuona unazembea kwenye kazi zako za kimuziki na wengine wanafika hatua mpaka kuchukia, ungependa kuambia nini?
Ni ukweli, lakini kama shabiki ana love kweli na mimi hawezi kumchukia mamangu. Kwa sababu mamangu mimi ndo kila kitu. Huenda bila mama mimi shabiki asingenijua.
Na kuchukia wewe pengine kwa sababu unachelewa kutoa kazi zako.
Sasa anaponichukia mimi kipindi namhudumia mamangu yani inakuwa ni yuko wrong kiukweli. Kwa sababu mimi bila mama nisingekuwepo mimi Whitoni na wala yeye asingenijua. Kwa hiyo mamangu ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi na mashabiki zangu wote tuungane kumuombea mama yetu. Yule ni mama yetu ya.
Hakuna kanisa ambalo mimi mamangu sijai kumpeleka. Nishampeleka kwa Katale, nishampeleka kwa nani wanamuita huko Ubungo Gwajima, nishampeleka hapo Ubungo si Climatics sijui nini sijui hapo, nishampeleka mamangu Kawe, nishampeleka sehemu nyingi. Ameombewa, lakini hivyo yani kwamba Mungu bado hajataka. Unajua Mungu bado hajataka. Lakini Mungu akipenda iko siku atasimama, kwa sababu mamangu mimi ana nguvu, unaona ana mwili mzuri. Mamangu mimi hakuzeeka, useme labda amezeeka mfanya, yuko strong kabisa. Kwa hiyo na imani yuko siku atasimama.
Kwa muda mrefu nimekusikia ukiwa Morogoro, kitu gani unakifanya huko?
Yaani ukinisikia tu niko Morogoro basi mimi nipo kwa mamangu. Yaani ukisikia tu niko, yani kama yeye ambavyo alihangaika kuniweka tumboni miezi 9, ndivyo mimi nitakavyopaswa kumhangaikia yeye. Kwa hiyo mimi hakuna kitu ambacho kinaweza kanzuia mimi kumhangaikia mamangu kabisa. Niko kwenye njia hiyo. Nipo kwenye njia hiyo na wimbo mkali sana kuhusu wamama wote. Lakini nilishindwa kuutoa kwa sababu zilishatoka nyimbo zinazohusu wamama ambazo watu tayari washapeleka feeling zao. Kwa hiyo nitautoa muda ambao mimi nitaupenda. Lakini mama yangu yani nishamwimbia nyimbo kali iko ndani, zimekaa kwa sababu mimi na nyimbo nyingi zimekaa ndani. Kwa hiyo siku itakayofikia nitatoa.
Langu la mwisho ni kwamba miaka 13 ya Bi Mkubwa inakufanya unakwama kwama kidogo.
Yeah, imenifanya kwamba kidogo sasa hivi I'm back.
Shida yangu, shida nkipenda, mwisho naachwa mwenyewe, nafsi yangu kwake nizama, vipi nibaki mwenyewe?
Yes, kwenye ENEWS ya EastAfricaTV tumezungumza na mke wa msanii maarufu wa Bongo Flava na muziki wa Injili kwa sasa Walter Chilambo, Loveness, ambaye Loveness anasema kwamba yeye ni miongoni mwa mambo ambayo yalimshawishi au jambo ambalo lilimshawishi sana Walter Chilambo kuokoka. Of course mamake mzazi Walter Chilambo bado alikuwa hayuko tayari kumruhusu mwanaye aende kwenye njia hiyo. Kwenye ENEWS ya EastAfricaTV unakumbuka tuliweka picha zao ambazo zilitrend za harusi ya Walter Chilambo na tulimwona kama Loveness alikuwa na ujauzito hivi, na of course ndio kitu ambacho kinazungumziwa zaidi kwenye Instagram. Well, kwenye ENEWS ya EastAfricaTV Loveness ananyosha maelezo pia kuhusu hilo.
Tumbo langu la kawaida ya kubwa na kujaa. Ukinywa soda kidogo tayari imejaa gesi. Umeelewa? Na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ndo vinanifanya muda mwingi sana tumbo linakuwa linajaa. Lakini najitahidi siku hizi ku maintain, nafanya na mazoezi na nini. Jamani, yani mnihurumie tu, yaani Watanzania waelewe tu kwamba sina ujauzito bado, Mungu hajajalia. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu akijalia basi wataona kweli, kwa sababu kama ni mimba ingekuwa ishazaa sasa hivi. Lakini nipo bado.
Hongera sana mama.
Asante.
Hongera kwa kuingia kwenye maisha ya ndugu yetu.
Asante sana. Na hata kuokoka kwake ni kwa sababu labda tabia zangu zilimvutia na mienendo yangu, akaamua kuokoka. Bado still tulikuwa tuko wapenzi mpaka leo tuko kwenye ndoa.
Wewe ndiye ambaye umembadilisha ukamfanya aokoke, kuacha masuala ya kidunia aje kumsifu Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu amembadilisha kupitia mimi. Mimi nilikuwa nampeleka kwenye njia ambayo ni sahihi, yeye sasa ndo aamue aifate au aiache. Kwa akaona kweli huku pako sawa, acha nipafate.
Wewe ndio ukamfanya aokoke ndugu yetu.
Sijamfanya mimi, Mungu ndo kamfanya, maamuzi yake na Mungu wake. Mimi naweza nikakwambia wewe Dula leo okoka, si utaamua au utaamua kuacha? Sasa maamuzi ni ya kwako wewe mwenyewe. Yeye cha kwanza alichoangalia kuangalia kwa sababu huyu ni mwanamke nimempenda, niamue kuwa naye yani ili nisimkose, hapana. Alisema yani mimi nifundishe tu kuenenda kwenye mienendo inayomhusu Mungu. Nitaamua mimi niamue kwamba niingie ni pazuri au ni pabaya niache, kwa sababu still alikuwa anafanya gospel. Nimemkuta ameanza kwenye gospel 2015. Wimbo wake wa kwanza nimeusikiliza na mfahamu kwa siku ya kwanza namuona ndo Walter alinisikilizisha wimbo wa gospel. Kwa hiyo ina maana tayari alishaamua kufanya maamuzi.
Wewe una miaka mingapi kwenye wokovu na yeye ana miaka mingapi toka ameamua kuokoka? Nani wa kwanza kuwa na huo muonekano wa wokovu?
Mimi wazazi wangu nimezaliwa nimekuta huko kwenye wokovu, kwa hiyo nimekulia kwenye wokovu, ila yeye ndo ana muda mchache kwenye wokovu.
Ndugu zake vipi? Hawajaona labda pengine umembadilisha direction hapo kidogo? Manake ndugu lawama.
Mara ya kwanza iliwapa tabu.
Hasa mama yake, yani niseme ukweli wa Mungu. Mama yake alikuwa ni wa kwanza kupinga, akaambia wewe inakuaje? Wewe kanisa lako ni Katoliki, huku unaingia kufuata nini? Lakini baada ya kumuona baadhi ya vitu alivyokuwa anavifanya mtoto wake havimpendezi hata mzazi, akaona vimechange, akaona kwamba kweli huyu ndo mwanamke sahihi, hata kama ni yeye amekubadilisha basi sawa, wewe endelea naye tu.
Kwa hiyo una mpango wa kuibadilisha familia yote akina Walter, sio?
Mungu ndo ataibadilisha, sio mimi. Naamini kama Mungu alimbadilisha yeye, na atabadilisha pia familia yake.
Lako la mwisho, ungependa kuambia nini mashabiki wa Walter Chilambo?
Mashabiki wa Walter Chilambo, nawapenda kuambia kwamba waendelee kusikiliza kazi zake. Soon atatoa album tarehe 3 mwezi wa 6. Wamsupport na waendelee kupenda kazi yake na Mungu atawabariki. Waendelee kuangalia pia video zake ambazo tayari ameshatoa nyuma.
Nani mama meneja? Achi gepu.
Hata kidogo.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante sana.
Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, El Shaddai.
Yes, tuendelee na ENEWS ya EastAfricaTV. Of course, kama ambavyo inasemekana leo miongoni mwa waigizaji maarufu wa filamu na maigizo Tanzania, Mzee Majuto, mida ya saa 9 mchana amepelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu. So of course, tunamtakia kila la heri kwenye matibabu yake huko nchini India, lakini pia tunawapongeza wasanii wote wa filamu Tanzania waliochangia katika mfuko wake wa matibabu na watu wote ambao wako nje ya filamu walioweza kuchangia chochote kwa ajili ya Mzee Majuto. Leo kwenye ENEWS katika Cheche bana, tumeingia mtaani na kuzungumza na watu juu ya kauli ya Steve Nyerere. Anawalalamikia wasanii maarufu wa maigizo na filamu Tanzania wanapoenda kumtembelea Mzee Majuto hospitalini, wanabaki kupiga naye picha za selfie tu bila kuchangia chochote kwenye matibabu yake. Steve Nyerere hili jambo amemind kinoma. Of course watu wamemtania nao akamwambia, mbona wewe ulienda na waandishi wa habari kabisa, wewe umechangia kiasi gani? But anyway, Steve Nyerere labda alikuwa anaanza kufanya hizo harakati na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku watu mtaani pia wana deserve kupata nafasi ya kuzungumza juu ya hilo. Wao wamewachukuliaje hawa wasanii ambao wanapiga piga tu picha afa hawachangii?
Wewe kwa enzi zangu wewe. Sasa nishakuteremsha juu ya vistuli vyako ulivyovaa hivyo uko chini. Kwambia mzee Juma akamimi nikilala usingizi hauji na kuota wewe tu, chakula pia kiteremke.
Sio kitu kibaya sana, kwa sababu wale ni mastaa, huenda na kile kitendo wanachokifanya kupiga picha na mzee wetu Mzee Majuto labda ni kuhamasisha watu wengine, wana fan base kubwa, kuhamasisha watu wao pia wajue kama Mzee Majuto yupo katika situation ipi na kipi kinatakiwa wafanye wa Tanzania ili kumtoa ile sehemu alipo awe sehemu nyingine. Kikubwa tu kumwombea Mungu yule mzee awe arudi katika afya yake ya kawaida, ila kwangu mimi naona ni sio tatizo.
Kitu ambacho wanatakiwa wakifanye wao ni kumsaidia yule mzee na sio kumdhalilisha kwa kwenda kupiga naye picha tu. Wamsaidie kwa sababu tumesikia anaumwa muda mrefu sana, mpaka kuna watu wanamsushia vifo, wengine wanasema mzee amefariki, kumbe mzee bado mzima.
Kinachotakiwa bwana ni msaada kama hiyo ambayo imehitajika ilichangiwe, mzee apone, arudi kwenye nguvu yake, endelee kufanya kazi. Kwa hiyo hicho kitu inakuwa sio kitu kizuri kabisa.
Sitaki kuamini kwa wasanii wa Bongo Movie katika industry nzima tunaona wanatembelea magari mazuri, klabu wanavimba, basi wamsaidie huyu mzee wa watu asizalilike jamani.
Bongo Movie pamoja na wasanii wote kiujumla, tumsaidie mzee wetu apone, arudi kwenye nguvu yake na kwenye kazi zake kama kawaida.
Amekuwa icon kwa wasanii wengi, wachekeshaji, wasio wachekeshaji. Mimi naomba hizi selfies zipungue, badala yake tunataka tusikie sasa kupitia hiyo industry yao ya Bongo Movie, kwa sababu ni kubwa. Mzee huyu amepelekwa kwenye matibabu, amepona kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini hiki wanachokifanya cha kwenda sasa hivi kumwangalia na kupiga picha tu, yani doesn't make sense.
Bwana Hakimu, tumbo naendesha, naomba nikae chini, kumbe ogopa kimo chako na chake. Hafanani. Miguu.
Bana, asante sana kwa kwamba umecheza Tatu Mzuka kwenye muda huu wa ENEWS ya EastAfricaTV, au sio? Ndani ya hizi dakika chache ambazo tuko hewani umejaribu bahati yako kupitia Tatu Mzuka. Tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo. Endelea kucheza na sisi na ushinde pia na sisi. Unaposhinda wewe, sisi pia tunashinda na Tanzania nzima pia inashinda. And that's how we ball na Tatu Mzuka. Kupitia mitandao kama Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill. Kama ni Vodacom unachagua option ya kulipa kupitia M-Pesa na kuweka namba yao ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo chagua namba zako tatu za bahati 664. Baada ya hapo unaandika EATV, so inakuwa ni 664 EATV. Kifuatacho ni kiasi cha pesa kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Hapa katikati jiachie upendavyo, cheza mara nyingi uwezavyo. Ndani ya masaa 24 unaweza ukashinda mara 24. Kila baada ya lisali moja kuna washindi 2000. So katika hawa washindi 2000 mwanangu, lazima mara mbili, mara tatu, mara nne, mara sita kwa siku itakuwa ni bahati yako. Play and win. Tatu Mzuka. Mimi naitwa Sam Misago. Zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zinafuata muda huu kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Asante sana kwa kutazama show. Kuwa na mimi wiki nzima muda kama huu.
Alright, huyu hapa anaitwa Tina kutoka pande za Moshi Kilimanjaro, anasema anampa salamu mama yake mdogo akiwa pande za Ubungo, Ana na Eliza akiwa pande za Kawe na mabesti zake wote wakiwa A-Town Arusha, waambie na wapenda sana. Huyu hapa anaitwa Famira Hussein wa Kipawa Karakata, anawapa hai rafiki zake Amna Masud, Shadia Juma na Jamila Mende. Ujumbe anawapenda sana, wanakupenda pia. Huyu hapa ameweza kusema hello five, na mimi namwambia hello five. Anaitwa Esther akiwa pande za Arusha, anawasalimia ndugu zake wote popote walipo, pia Sam na Suzy. Ujumbe anatupenda, tunakupenda pia.